Bwana Yesu asifiwe. Leo napenda niongee na waenda mbinguni wote au wanaojiita wanakwenda mbinguni. Nataka niwakumbushe wajibu ambao ndio uliokuwa alama na kibali na utambulisho wa kwamba watu hawa wanakwenda mbinguni. Watu hawa si wa dunia hii. Watu hawa makao yao si katika dunia hii. Nisome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25 na ule mstari wa 31. Maandiko matakatifu yanasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Nimesoma andiko hili kutaka kuwajulisha wajibu wa wote wanaojiita wanakwenda mbinguni. Walishughulika na mambo yepi? Walifanya nini kilichowatambulisha, kilichowathibitishia kwamba hawa bila shaka hata akiondoka leo huyu anakwenda mbinguni? Wajibu wa watu hao ulikuwa ni upi? Wajibu wa watu hao ulikuwa ni kupinga uonevu, ni kupinga dhuluma, ni kuitangaza haki, ni kuona mtu mwingine anapotendewa vibaya, walikuwa wanaingilia kati, walikuwa wanakwenda kuwaona walioonewa, walioko magerezani. Maandiko yamesema hivi. Sasa mimi nataka niwaambie nyie wote mnaojiita mnakwenda mbinguni, ili hali hamna kigezo, hamna sifa kama hizi ambazo zimetajwa na maandiko matakatifu kwamba watu watakaokwenda mbinguni watakuwa na sifa hizi. Maana yake matendo yao yatawatangulia mbele ya haki. Ni watu waliokuwa na huruma juu ya watu wengine, ni watu ambao hawakukubali kukaa kimya walipoona mwingine anaonewa, anateswa, anaumizwa, anatendwa ndivyo sivyo, anatendewa kinyume, anadhulumiwa. Hawakukaa kimya, waliamua kuibeba ile kesi, waliamua kuinunua kesi ya yule anayeonewa.
ikawa ni kesi yao, ili tu wamtoe na kumnasua kwenye maumivu na mateso walionayo. Sasa nyie wa kizazi hiki mnaojiita mnakwenda mbinguni, hizo sifa mnazo? Naongea na wahubiri walioko Tanzania ambao wako katika nchi yangu. Ina maana nyie hamyaoni haya yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, dhuluma, uonevu ambao unatendwa na mamlaka iliyopo sasa na serikali na watawala wanaojiita ni watawala. Ina maana hao hamyaoni wanaoyatenda yaliyo kinyume na ubinadamu na utu? Ina maana hamuoni wanavyowaonea wengine? Ngorongoro wanafukuzwa, Masai wanafukuzwa mahali ambapo wamezoea walipokuwa wanaishi vizuri, wanafukuzwa. Hamyaoni? Kuna watu wanabomolewa nyumba na makazi kupisha uwekezaji na hawaelewi wataenda wapi, wanalia hao watu. Ina maana wahubiri na nyie wote mnaojiita watakatifu mnaenda mbinguni, hivyo vitu hamvioni? Mbarikiwa ameuliwa mwanaye na amepiga kelele mtandaoni, ametangaza nimeuliwa mwanangu. Matokeo yake badala ya kusaidiwa amegeuziwa kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo, amepelekwa mahakamani. Wahubiri mpo kimya. Kweli nyie ndio ambao mna sifa kabisa ya kusema tunaenda mbinguni, ili hali hamshughuliki na sifa na vigezo ambavyo ilitakiwa wale wanaokwenda mbinguni wawe navyo. Kuna watu wanasema muhubiri Yesu. Sasa Yesu tunayemhubiri sisi ambao mnatutukana, mnasema tunashughulika na mambo ya wengine, tumeacha kushughulika na mambo yetu. Yesu ameshafafanua katika kitabu hiki, anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa, kwa sababu nilipokuwa na njaa mlinipa chakula, nilipokuwa gerezani mlikuja kuniona, nilipokuwa kifungoni mlikuja kuniona, nilipokuwa na kiu mlininywesha. Wale watu watasema ni lini tulipo kunanii? Kwa sababu watu wengine na elimu za wazungu zilivyowadanganya zinajua Yesu ni yule aliyeko mbinguni ndio tumtazame. Kwao unaendelea kukanyaga na kuumiza wengine na kudhulumu watu. Wewe unayeangalia ni Yesu, unamtazama Yesu yule aliyeko mbinguni. Sasa Yesu mwenyewe atakuja kukugeuka siku ile kwamba ulivyokuwa hauwatendei vibaya hao ambao unaishi nao katika jamii, wanaokuzunguka, hao ulivyokuwa unawatendea vibaya, ulivyokuwa unakaa kimya walipokuwa katika mateso na maumivu, wewe hukunitendea mimi, nenda katika ziwa lile la moto, wewe uliyelaaniwa. Umeona Yesu anavyofafanua maana ya kuitwa mtu naye kwenda mbinguni, mtakatifu. Mtakatifu maana yake ni kushughulika na mambo ya wengine, kuto kuona mwingine anaumia, kuto kuona mwingine anadhulumiwa, kuto kuona mwingine anajisikia vibaya, yuko katika huzuni, yuko katika mateso. Huo ndio utakatifu ambao unaweza ukakufanya ukaenda mbinguni, ukawa na sifa ya kwenda mbinguni hata ukifa leo. Sasa niwaulize wa kizazi hiki ambao nyie mnashughulika tu na dhulma na uonevu, yani mmeona kwamba kuto kutoa sadaka ndo dhambi kubwa sana kuliko dhambi nyingine. Watu waendelee kuzini wanavyotaka, waendelee kudanga kama mahubiri ya kina Kiboko ya wachawi wanaosema kwamba mimi siwezi nikamhubiria mtu aache dhambi. Mtu ambaye amezipata sadaka analeta sadaka ambazo amezipata kutoka kwa michepuko, mimi siwezi nikamwambia aache michepuko. Hiyo ndio injili ambao wengi na mnatetea kwa nguvu zote, mna backup ya kishetani ya utawala na mamlaka ya kishetani kuweza kutetea hoja kama hizo za kishetani za kuzimu. Hizo ndizo hoja mnazozitetea mnaojiita mnaenda mbinguni. Hiyo mbingu mimi najiuliza na ninataka niwaambie, hakuna mbingu kama hiyo. Ukiona wewe kuna watu wanaumizwa, kuna watu wanaonewa, wamekuzunguka, wako katika jamii yako, haupigi kelele, hauongei, haupazi sauti yako, umekaa kimya kwa kudanganywa na mahubiri ya kishetani yanayosema kwamba wakati mwingine kukaa kimya ni hekima. Yaani mwenzako anaumizwa, mwenzako anadhulumiwa, mwenzako anafanyiwa ndivyo sivyo, unasema mimi nakaa kimya. Umeona hicho kimya kina saundi wakati hajakufika. Nimeongea hata kwenye clip iliyopita, nimesema kwamba neno hili la kusema kwamba mtu mwingine anapoumizwa, Mtu mwingine anavyofanyiwa ndivyo sivyo, anapodhulumiwa, anavyoonewa. Neno la kusema kwamba kaa kimya, nyamaza, ni hekima pia kukaa kimya na kunyamaza. Ni neno ambalo ni kweli mmelitoa katika Biblia, lakini mmelitafsiri kishetani. Mmelitafsiri kishetani na mnalitumia kishetani ili shetani, mmempa mwanya shetani aweze kuwaumiza watu, aweze kuingiza maumivu kwenye mioyo ya watu. Atakapokuwa akifanya kazi ya kuumiza watu, mashetani watu watakavyokuwa akifanya kazi ya kuumiza watu, asiwepo mtu atakayepiga kelele. Wote tunyamaze, tujifungie ndani, tuseme hey, mimi sishughuliki na mambo ya wengine, mi hayo hayanihusu, mimi hayo hayanihusu, mimi nashughulika na mambo yangu. Yule anapolia, anapoumizwa, yani wewe utakiwi kuongea chochote, kupaza sauti, kupinga uonevu ule, kupinga dhuluma ile, kupinga maonevu yanayofanywa na wale watu wanaomuumiza. Unasema kwamba sio hekima, ila kukaa kimya mwenzako anapoumizwa ndo hekima. Hayaja kufika, ila utakuja uone kwamba kumbe kulikuwa na sababu ya kupaza sauti na kupinga na kumtetea yule mtu anayeonewa pale atakapokukuta, na hakuna mtu atakayesimama kuliongelea swala lako, kuyaongelea maumivu yako. Hakuna mtu atakayeingilia kati maumivu yako. Ndipo utakapokuja kujua kwamba kumbe kulikuwa na umuhimu na sababu ya kuingilia kati mambo ya wengine wanapoumizwa, wanapolia, wanapoteswa. Kumbe sikustahili kukaa kimya. Huo ndio utakatifu. Hata Biblia hii nimekusomea haya maandiko yanasema hivyo kwamba njoni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa, maana nilipokuwa kifungoni, nilipokuwa kwenye maumivu, nilipokuwa na njaa, nilipokuwa na kiu, nilipokuwa nalia, nina huzuni, mlikuja kuniona, mlikuja, mliingilia kati maumivu na huzuni zangu, mliingilia kati. Na atasema enendeni kwenu nyie mliolaaniwa, ambao mimi nilipokuwa kwenye mateso, nilipokuwa kwenye maumivu, hamkuja kuniona, mlishughulika na mambo yenu. Mlisema sisi hatushughuliki na mambo ya wengine, tunashughulika na mambo yetu. Yesu, wale watu walimjibu wote wa pande zote mbili, ambao walikuwa washughuliki na mambo ya watu na waliokuwa wanashughulika na mambo ya watu, walimjibu wakasema, Bwana, ni lini ulipokuwa kifungoni? Ni lini ulipokuwa na njaa, ulipokuwa na kiu, ulipokuwa katika huzuni, tulikuja kukuona? Atasema, kwa kadri mlivyowafanyia wadogo wa ndugu zangu hao. Wakina nani hao? Ni hawa tunaoishi nao, mlinitendea mimi. Ndivyo Yesu anavyofafanua utakatifu na sifa ya kwenda mbinguni ni kushughulika na mambo ya wengine wanapoumizwa, wanavyotendewa ndivyo sivyo, wanavyokuwa kwenye kilio, wanavyokuwa kwenye msiba, unashughulika nao. Na wauliza nyie mnaojiita wahubiri katika nchi ya Tanzania, wakina Abiudi, wakina Kakobe, wakina Mwakasege, wakina Lusekelo, wakina nani, wote ambao mnasema ni wahubiri Tanzania, je, ina maana hamuoni kilio anacholia Mbarikiwa? Mbarikiwa anavyolia, anapaza sauti usiku na mchana kwamba jamani, fulani ameniulia mwanangu, Saidi Hussein Masolo ameniulia mwanangu ili atoshe kwenye nafasi yake. Yani sababu ya kutaka yeye atoshe kwenye nafasi yake ni kuondoa uhai wa mtoto wangu. Jamani nisaidieni. Nyie mmekaa kimya. Amepelekwa mahakamani, amegeuziwa kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo. Mmekaa kimya. Je, nyie kweli mna sifa ya kwenda mbinguni au mpo tu kuishi tu duniani na kupotea, au nyie ni watu wa kuzimu? Kwa sababu sio kwamba amiaoni na amiasikii anayoyaongea Mbarikiwa na kelele anazopaza mtandaoni usiku na mchana. Anapaza sauti ili watu msikie, kwa sababu Mungu sio yule wa mbinguni, Mungu ni watu. Siku ile itakapokuja, iparapanda itakapolia, atakapokuja kwanza kusema kwamba njoni kwangu nyinyi mliobarikiwa, kwa sababu mliwatendea wale waliokuwa katika huzuni, katika njaa, katika dhiki, walikuwa magerezani, mlikwenda kuwaona. Nyie njoni kwangu. Watasema ni lini? Atasema kwamba wale mlivyokuwa mnawatendea, mlikuwa mnanitendea mimi. Kumbe kumuokoa yule aliye jirani yako, yule anayeumizwa, anayeteswa, anayetendwa ndivyo sivyo, kumuokoa na kumtoa kwenye mateso yale, ujue kwamba ndiyo kumwabudu Mungu. Hata Biblia imesema kwamba utasemaje unampenda Mungu wakati jirani yako unamchukia? Utasemaje mimi nampenda Mungu, jirani yako haumsaidii anapoumizwa?
Huo ni unafiki na ushetani. Niliongea hata kuongea katika klipu zilizopita, mlinitukana, lakini nitaendelea kuongea. Nikasema kwamba hivi wahubiri hawa mnamuhubiri Yesu yupi? Mnamuhubiri Yesu mzungu au Yesu wa kwenye Biblia hii? Kwa sababu Yesu wa kwenye Biblia hii anasema tushughulike na mambo ya wengine, wanapoteswa, wanavyotendwa ndivyo sivyo, tupinge huo udhuluma, tuende tukalie pamoja na wanaolia. Biblia inaongea hivyo. Sasa nyie mnaokaa kimya, watu wanalia, hamshughuliki nao watu, mnahubiri kwenda mbinguni. Mnakwenda mbingu ipi? Ni mbingu gani mtakayo kwenda? Kwa sababu mbingu ambayo Biblia imeizungumzia kwamba tutaiendea ni hii ambayo imeongelewa hapa, ina sifa hizi za kuwatetea na kushughulika na maumivu ya watu wengine. Mimi nawaambia tuende mbele. Wengine tunajiona hatuna hekima, tunavyowatetea wanaoonewa, tunavyowapinga wanaofanya uovu, tunavyopinga dhuluma, tunavyowapinga wahubiri matapeli, tunavyowapinga watawala matapeli na mafisadi, tunavyopiga kelele vitu hivyo. Wengi na mnaojiita watumishi na wahubiri wakubwa mnasema unachanganya dini na siasa, umeacha kuhubiri Injili. Sasa sijajua Mungu mhukumu wa haki, yeye ndiye atakaye hukumu. Sijajua Injili ni nini, Injili ipi iliyo sahihi, ya kuendelea kuhubiri kwenda mbinguni wakati watu wanaumizwa, au ya kuendelea kushughulika na maumivu ya watu, kuwatoa na kuwanasua kwenye mateso, hata kama wahubiri kwenda mbinguni, lakini hiyo ndiyo tiketi na kigezo na sifa ya kwenda mbinguni kumwona Baba.